Nilikuwa na chat na Miraji ananiambiaje? Kaka akiingia Mayele akaingia na Elia tumeisha.
Ilivyorudi Kongo ndani ya dakika 5 kwenda kujiridhisha. Ukitaka angalia watu wakubwa, angalia watu walikuwa wanacheza dakika 180. Kwa hiyo kocha Kongo akasema hizi dakika 180 umeona wanazozicheza hao ndani ya dakika 90, tunatakiwa tuwaforce wacheze ndani ya dakika.
Umesema Meshaki kama angeanza hata mechi ya jana, kama angeanza kikosi cha kwanza asinge perform. Kwa nini?
Kwa sababu utakuwa makini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ukipata chance moja utaitumia hapo hapo, kwa sababu rudi ndani ya dakika 7.
Tulitafutwa mara 4.
Tulitafutwa zaidi ya mara 4 wakaona he.
Shachoka.
Sasa shachoka.
Karibu sana Touchline ya Finest Online, napokutana na ndugu yangu Miraji mara moja kuzizungumza taarifa kubwa ambazo zimekamata ulimwengu wa kisoka nchini Tanzania, huku tukiwezeshwa na MGen Insurance Company ambao ni mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania, kukupa bima tofauti tofauti kulingana na changamoto ambazo unazipitia pale unapoishi ama kwenye kazi yako ambayo unafanya kila siku. Nikukumbushe wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wana bima kwa ajili ya ujenzi, ile bima kwa ajili ya wakandarasi inapatikana MGen, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya makazi inapatikana MGen, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara inapatikana MGen, ambao wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, na kupitia QR code unayoiona nyuma yangu mimi unaweza ukaskani wakati Touchline inaendelea, wewe ukakata bima yako mtandaoni. Nisikusahaulisha kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na wanafanya kazi masaa 24 kukupa wewe bima muda wowote ambao unahitaji. Kauga Kanzu Classic Islamic Classic Wear, mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume ambao makao yao makuu ni pale Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini hivi sasa wanapatikana pia Dodoma, Masjid Gaddafi na mtaa wa Arusha Roho pale. Miraji mara moja, Che Guevara, Benchika. Kwema?
Kama kaa na makochari, kama kaa rekodi shwari mzee wangu.
Shwari kabisa. Hawajambo nyumbani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu hapo poa, sijui wewe na familia yako.
Mama Duli ya jambo.
Ipo fiti.
Yuko fiti kabisa.
Ipo fiti mwanangu.
Miraji, mara mwisho nazungumza na wewe kuhusiana na mechi ya Kongo, tunacheza away, tunapoteza 1-0.
Ndio.
Ukasema kwa namna timu ilivyocheza naiona picha ya kupata matokeo Benjamin Mkapa.
Ndio.
Jana tumechezea gongo mbili dhidi ya Kongo wale wale ambao kwao walitufunga goli 1 peke yake.
Ndio.
Mchezo ndani ya dakika 90 uliuonaje? Lakini vile vile tulifeli wapi kuruhusu goli 2-0?
Cha kwanza matarajio yangu ameenda tofauti kabisa. Ameenda tofauti kabisa. Cha pili Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo wa mahesabu sana.
Mchezo wa mahesabu
Na mahesabu ya mpira ndo ile tunavyoita sasa hivi science.
inaitwa sayansi.
Ndo ukisikia science ya mpira unajua ni mahesabu yale ya mpira.
Mahesabu ya mpira.
Science ya mpira sio wachezaji 11 wote wacheze juu, hapana.
Kucheza juu na maisha nini?
Ni wote wapae.
Hapa hewani hivi.
Ni mahesabu.
Haipo hiyo. Ni mahesabu.
Ni mahesabu kama yale ya jana. Umeona? Unajua kitu tulichokifanya Kongo. Umeona Chagamba, nikajua tutakizidisha zaidi tukienda kukifanya Benjamin Mkapa. Si ndio? Basi tunaweza tukapata matokeo. Cha kwanza tulichokifanya Kongo, tulijua kama Kongo katuzidi. Umeona? Unajua siku zote Chagamba ukicheza na mtu ambaye aliyekuzidi na ukatambua kakuzidi, unaweza ukapata matokeo.
Ndio. Ukicheza na aliyekuzidi ukatambua kakuzidi, unaweza kupata matokeo.
Kaka mimi huyu kanizidi, unaweza ukapata matokeo tena yalikuwa mazuri tu, alafu wala hayana pressure.
Yaani unamaanisha
Maana yake utakuwa makini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ukipata chance moja utaitumia hapo hapo, kwa sababu unajua kabisa sitopata nyingine. Ni hii, inabidi nitumie.
huyu kashanizidi, chance ndo hii.
Kashanizidi. Chance ndio hii, utaitumia kwa umakini. Umeona, ukabaji wako utakuwa wa umakini sana. Spirit ya upambanaji itazidi.
Itakuwa juu.
Ndio kitu ambacho tulichokifanya Kongo. Wametuzidi na tulitambua Kongo katuzidi. Ndio maana hata ile mechi ukiiangalia, kwa kila Mtanzania alikuwa anaamini kabisa tusingejifunga ile mechi ilikuwa suluhu.
Ni kweli wengi tulikuwa tunaamini.
Kwa sababu gani? Tulitambua ubora wa Kongo. Umeona, na tukaweka tahadhari zote. Umeona, na tukawa makini kila engo. Umeona, tukapata matokeo yale. Kwa hiyo mimi nilijua umakini hapa nyumbani utazidi. Ndio maana sikuwa na pressure kama hapa nyumbani tunaweza tukapata matokeo, hatuwezi kuupoteza, kwa sababu nilijua tutabeba ile kopi, tutaileta hapa, itazidishwa ubora.
Mchezo hapa nyumbani tutapoteza. Itazidishwa.
Umeona, ndio maana ukiangalia hata kwenye hamasa, umeona, kwa sababu tuliona Kongo walifanyaje. Kwa hiyo tulitumia kile kigezo cha Kongo kwenye hamasa. Umeona, na hata ukija kuangalia mama alinunua tiketi nyingi sana Watanzania tukaangalie timu yetu.
Akichagiza hamasa vile vile.
Maana yake hamasa kama aliyofanya Kongomani, rais wao alikuwepo jukwani Tshisekedi pale. Umeona, na sisi alikuwepo, umeona Jakaya Kikwete, umeona rais mstaafu, umeona waziri mkuu alikuwepo. Kwa hiyo kuongeza hamasa. Sasa mimi nikajua ile hamasa tutaenda kuifanya ndani ya dakika 90, heshima.
Umeona, na kutambua ubora wa Kongo, lakini naona hapa heshima ilikosekana. Tukamchukua Kongo, ni level yetu na tutamfunga muda wote.
Kwa hapa tukichotokea ni kwamba heshima tukaishusha sasa, hatukumheshimu
Tukaishusha, hatukukubali kama katuzidi. Umeona, tunatakiwa tumheshimu na tuongeze umakini zaidi, tungemfunga Kongo. Ndio maana hata kocha wetu mwenyewe kakubali, kasema kuna kipindi tulikuwa tunacheza kama tupo mazoezini, maana yake dharau zilizidi.
mazoezini, tuliwadharau Kongo.
Tuliwadharau. Sasa Kongo walichokifanya, sisi walitusoma toka mchezo wa kwanza. Kama jamani, unajua kwa nini hao wametuini? Hawa wakicheza na mtu ambaye haliomzidi anatumia nguvu ya ziada zaidi ya mara tatu.
Yaani kwamba tukicheza na waliotuzidi
Yaani umeona ile dakika 90, alafu ongeza dakika 90 nyingine. Yaani tunacheza dakika 180.
tukicheza na mtu ambaye ametuzidi na tukakubali manake
Yaani tukakubali. Tunajituma, yani kama vile tunacheza dakika 180. Kwa hiyo kocha Kongo akasema hizi dakika 180 umeona wanazozicheza hao ndani ya dakika 90 tunatakiwa tuwaforce wacheze ndani ya dakika 45.
Zile za away tulizozicheza tukafosiwa tuzicheze ndani ya dakika 45.
Ndani ya dakika 45 tuzicheze Benjamin Mkapa, na hizo ndani ya dakika 45 tusiwaruhusu wapate goli. Wakipata goli au watacheza tena, umeona, kwa morali watatulia zaidi. Kwa hiyo au dakika 45 tuwaforce watumie nguvu zaidi ya dakika 90.
Kwa tukatumie zile nguvu ndani ya dakika 45.
Tukatumia nguvu zaidi ndani ya dakika 45. Umeona, ukiangalia angalia hata ukabaji wa Kongo, angalia fullback zao za pembeni jinsi zilivyotuheshimu, walikuwa wasogei. Wengine angalia kina Enoki walikuwa hapo makini sana. Tusitengeneze nafasi yote, tukapata nafasi moja iliyokuwa clear ya Kibu Dennis, inapigwa cross ya ndani na Popa anaiona ile ndio ilikuwa ni mistake one goal. Tunaenda kupiga off target. Tukawa tunajua kabisa muda wote tutamfunga.
Mbona zipo zilikuwa zinakuja, zinazidi kuja yani.
Mbona zipo, mbona zitakuja. Ndani ya dakika 90 hatujapiga on target hata moja. Yaani kwa kujiamini kwetu kote ndani ya dakika 90 hatujapiga on target. Unastuka nini? Mpira hukuuangalia.
Mwisho wa siku
Usijui unanielewa. Sasa walichokifanya wao Kongo, baada ya kuona sasa hawa washatumia ile nguvu tunaotaka sisi ndani ya dakika 45. Angalia kipindi cha pili kilivyorudi. Kongo ndani ya dakika 5 kwenda kujiridhisha. Ukitaka angalia watu wakubwa, angalia watu waliokuwa na mahesabu makubwa, angalia watu wanaotumia sasa sayansi ya mpira. Kujiridhisha kama kweli hawa zile nguvu tunazozihitaji sisi washatumia.
au bado wako hai,
Angalia au bado wapo hai. Angalia kipindi cha pili Kongo walivyorudi ndani ya dakika 7.
tulitafutwa mara 4.
Tulitafutwa zaidi ya mara 4, wakaona he, sasa ashachoka.
Shachoka.
Zikafanywa sabu tatu. Sabu hizi tatu.
Na nikupe siri moja. Jana wakati tunaangalia mpira nilikuwa na chat na Miraji, ananiambiaje? Kaka akiingia Mayele akaingia na Elia tumeisha.
Nilikwambia mimi Chagamba, nikakwambiaje?
Nakumbuka hiyo. Akiingia Mayele
Hii mechi ukitaka wakongomani waimalize, akiingia Fiston Mayele, akiangalia akiingia Meshak Eli, yule aitwa Elia.
Meshack Elia, Eli.
Meshak Eli. Elia zetu anaita Eli Kikongomani. Meshak Eli. Nikakwambia akiingia Meshak Eli, mechi imeisha. Mechi ya kwanza Elia kucheza, alicheza.
Mimi nakumbuka Miraji.
Si ndio? Hata yule Elia angeanza, ile mechi ingempalia.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Miraji, ngoja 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 kwanza Miraji, kabla tujaenda mbali, mimi ulinipa sababu za kwa nini akiingia Elia na Fiston Mayele tutafungwa. Wafahamishe watu ambao walikuwa hawajui, ambao hatukuwaambia.
Kwa sababu ni watu wa maamuzi.
Watu wa maamuzi.
Watu wa maamuzi. Umeona? Tofauti na ule Bongonda. Umeona? Bongonda. Umeona? Tofauti na Elia. Elia ni mtu wa maamuzi. One mistake one goal. Anajua kukimbia, anajua kupiga chenga, anajua kupiga karibu, anajua kupiga mbali. Sasa nyinyi mnapochoka, mtu kama yule ni hatari zaidi sana kwenu nyinyi. Fiston Mayele kacheza na Ibrahim Bacca, kacheza na Dickson Job, kacheza na Shabalala.
Kacheza dhidi ya Inonga.
Umeona, kacheza dhidi ya Inonga. Kwa hiyo anaujua vizuri ule uwanja na anajua kabisa tabia za mabeki wa Kitanzania wapoje. Ndio maana nikakwambia wakiingia hawa watu wawili hii mechi imeisha. Kwa sababu gani? Niliona kabisa nguvu tulotumia sisi kipindi cha kwanza hatuwezi kurudi kwa nguvu zile kipindi cha pili.
Ni kubwa.
Na mimi nilijua kwa nini Kongo kacheza vile kipindi cha kwanza, atuchoshe. Na alijua kabisa hawa tukiwachosha kipindi cha pili hawana muunganiko kwa kila eneo.
Tunapiga.
Nyuma hawana muunganiko, kati hawana muunganiko, mbele hawana muunganiko. Kila sehemu si tutatawala. Sasa katika kujiridhisha ndani ya dakika 7 walitushambulia, wakaona wamekuja zaidi ya mara 4, wakaona sisi tulikuwa tunachokihitaji ndio hiki cha kufanya, zikafanywa sabu 3 peke yake.
Ndio hichi sasa wameingia kwenye mfumo peke yake.
Na zile ndani ya hesabu tatu walizokuwa wanazofanya, walituacha sisi katika upande wa kwanza wa matukio yetu tutawale mpira, yani nyuma si tucheze.
Chezeni huko.
Lakini wao wakanaenda na falsafa gani? One mistake one goal.
Ikipatikana chance itumike.
Ikipatikana chance itumike, kwa sababu hawana ubora wa kusawazisha goli, washachoka. Ndio maana kipindi cha pili hakuna mchezaji yeyote aliocheza kwa wastani wa dakika, yani wastani 30. Nani aliyoingia mpaka yule aliyoanza?
Wote walichoka.
Hamna, wote walichoka. Kwa sababu gani? Tulitumia nguvu kubwa sana kipindi cha kwanza kusaka hata goli moja, na ile nguvu ambayo tulotumia yani zaidi ya dakika 90.
Miraji, umesema Meshaki kama angeanza hata mechi ya jana, kama angeanza kikosi cha kwanza asinge perform. Kwa nini?
Kwa sababu sisi tulikuwa bado tuna energy kubwa sana. Maana ule umakini tulikuwa bado tunao. Umeona? Sasa kitu ambacho tulichotumia nguvu kubwa sana kuhitaji goli la haraka. Umeona? Na Wakongo kitu ambacho walichokuwa wanatutamanisha sisi, walikuwa wanacheza kama vile wanawezekana kuwafunga.
Wanawezekana kuwafunga, yani kwamba njooni tu pako wazi mbona.
Njoeni, njoeni, papo wazi, njoeni.
Ila ukifika
Ukifika no on target. Umeona? Watu wanakuwa makini sana. Wapo umakini, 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 umakini wa kutosha.
Miraji, nimemsikia Fiston Mayele anasema ya kwamba sisi tulikuwa tunaogopa kuitwa timu ya taifa, na anasema walikuwa makini sana wakati sisi tunaita kikosi cha kwanza. Wakasema kama angeitwa Simon Msuva tulikuwa tumekwisha. Lakini tulivyoona tu Simon Msuva hajaitwa, tukaona hili ndio gepo la kutumia.
Hiyo sio sababu, sio sababu Chagamba, tusitafute sehemu pa kujifichia.
Sio sababu
Umeona kwa sababu gani Chagamba? Sisi tulipocheza kule Kongo, tulipotoa suluhu, mchambuzi gani alitukumbusha kama jamani hawa Kongo wametuzidi level 1 2 3 na mchezaji huyu anacheza hapa hapa hapa. Hawa wachambuzi wote leo wanaongelea kwa sababu ya kufungwa. Mbona hajawakumbusha wachezaji baada ya kupoteza Kongo? Tulitakiwa tuwakumbushe wachezaji, jamani, mmetumia nguvu kubwa kufungwa goli moja, si ndio? Mmecheza kwenye namba kubwa kufungwa goli moja, ila jamani tusilizike Benjamin Mkapa.
Hapa patakuwa kuna kitu kingine.
Wametuzidi hiki, wametuzidi hiki, mchezaji huyu kacheza hapa, kacheza hapa, kacheza hapa. Ule mchezo tusingepoteza. Umeona?
Yaani kama tungekumbushana mapema.
Lakini wachambuzi wote walikuja na kauli mpira wa Afrika umebadilika na inawezekana. Wakatoa kabisa madaraja. Madaraja wakayafuta baada ya kufungwa. Kila mtu sasa hivi kakimbilia madaraja. Kila mtu sasa hivi anajua mchezaji wa Kongo huyu anacheza wapi, anacheza wapi.
Kongo sio level yetu.
Umeona wachambuzi wote walivyokuwa wanafiki.
Huyu anacheza Young Boys.
Huyu anacheza Young Boys, huyu sijui Galatasaray.
Huyu yuko Galatasaray.
Sasa kwa nini tusiwakumbushe wachezaji wetu kule walivyofungwa goli moja kama jamani, wale wametufunga goli moja, jamani, wale sio wabovu na hatuwawezi. Tunatakiwa tuwe makini zaidi ya kule kwao. Wana ubora huu, wana ubora huu, wana ubora huu. Mimi nakwambia Chagamba, sisi tungeweza kucheza kwenye ile tempa kwa sababu wachambuzi wetu wachezaji wanawasikiliza vibaya mno. Wangeweza kuondoka na ile kauli. Lakini leo hii jana vimeongeleka vitu vingine ambavyo tofauti. Watu wanaenda kumgusa mpaka kocha. Watu wanaenda kuwagusa mpaka wachezaji ambao walioacha. Watu walimtaka Samatta, sikarudi. Wengine jana hawamtaki Samatta. Na hata huyo Msuva wanaomlilia akirudi yatakuwa ni yale yale kama tutapoteza mchezo.
Miraji.
Kwa hiyo Chagamba, tulitakiwa tutambue heshima ya mpira mbele ya Kongo. Ushansoma, tungecheza vizuri na wachezaji wetu wangeingia na kile kile kitu ambacho walichoingia nacho Kongo.
Yaani kama tungekuwa wote ni waoga,
Wametuzidi. Wametuzidi, tunawaheshimu. Tungewafunga Kongo.
kwamba tungekuwa wote ni waoga,
Lakini walianza kuingia kwanza bonye la mtego wa waandishi wetu. Mpira Afrika umebadilika. Umeona? Na hauna madaraja.
matokeo kokote.
Matokeo kokote. Watu walifika mbali mpaka wakataja matokeo ya Komoro na Misri. Komoro na nani na Tunisia.
Ndio.
Walitaja, kuna wachambuzi walitaja hapa.
Miraji.
Komoro mbona kapata matokeo na Tunisia ugenini? Kwa nini sisi tushinde kumfunga Kongo nyumbani?
Miraji.
Umeona? Sasa hivi watu wanataja madaraja.
Miraji. Miraji, nataka nikuulize, baada ya mechi yetu saa 4 usiku bwana Guinea alimpiga Ethiopia kama kasimama.
Ndio. Ndani ya dakika 21 mechi imeisha.
23 zilikuwa.
23 mechi imeisha.
23 mechi kaa imeisha na ndio kaa imeisha mpaka 90.
Mechi imeisha. Na mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, nakwambia kitu kimoja. Unavyoona wachezaji wa kigeni wanaokuja hapa katika vilabu vya Simba na Yanga, umeona wanacheza kwenye mataifa makubwa. Umeona? Alafu wanakuja kucheza kwenye mashindano makubwa. Target yao ni ile. Mwangalie sasa hivi Kamara unafikia singekuja Simba angedaka yeye mechi zile. Mechi ya pili anadaka. Na mechi ilompitisha ni mechi hizi shirikisho. Watu wameona mechi za playoff, mechi zote mbili wamefuatilia, na wenzetu wanafuatilia wachezaji wao, na ukionyesha kitu wanakupa nafasi.
Zile playoff zile.
Huyo hapo Pin-Pin Camara, mechi mbili. Mechi mbili yupo golini Pin-Pin Camara.
Mbili.
Mara kwanza alikuwa daki yule kipa kama sio namba 3 namba 2. Adaki kabisa.
Na hata ile mara kwanza, si unakumbuka Chagamba, kabla hatujacheza mechi ya Libya, alitokea sabu, hakucheza, tunacheza na sisi.
Alikaa sabu.
Alivyoonyesha kitu, akaja kuonesha kitu hapa. Michezo miwili, yule mwenzake anakaa benchi. Pini Pini kama anaanza. Chagamba, wazetu wanakuja hapa kwa malengo.
Miraji, hem turudi kwenye kitu kimoja. Guinea ameshinda, sisi jana tumepoteza.
Ndio. Ndio.
Kuna namna tayari kundi lishakuwa gumu, uongo?
Kundi gumu, lakini bado tuna nafasi kubwa sana sisi ya kupita kuliko hata Guinea.
Kuliko hata Guinea. Hesabu zako zinasemaje hapa mpaka unaona kama tunaweza tukapita Guinea asipite?
Guinea bado ana michezo miwili migumu sana kuliko hata sisi.
Na mwingine wa kwetu
Umeona? Kwetu sisi tupo nyumbani, tukishindwa kuitumia tena nafasi ya nyumbani inakuwaje? Sisi mahesabu yetu kama ya Guinea tu. Umeona? Lakini sisi tuna michezo mirahisi kuliko hata Guinea. Umeona? Lakini katika mchezo wa mpira unaitafsiri ya michezo yote ni migumu. Ana Kongo anaenda. Umeona? Anaenda Kongo mchezo unaofuata. Ushasoma na unaona kiwango cha Kongo. Umeona kipoje, ingawa Guinea tunaona amerudi kwenye kiwango. Sasa na sisi kama tutaenda kumchukua Ethiopia, hata kama Kongo kafungwa na Guinea, sisi mchezo wa mwisho tuupoteze wenyewe tu nyumbani. Lakini kama tutamheshimu Guinea na tutakubali Guinea katuzidi, tukiingia uwanjani Guinea katuzidi, tunamheshimu. Chagamba, sisi tunafuzu.
tunaweza tukampiga.
Sisi tunaweza tukampiga hapa hapa nyumbani. Kwani wakubwa ngapi tumewafunga nyumbani?
Miraji.
Tumemfunga Uganda, ipo kwenye ubora wake hapa. Mechi ya mwisho. Ushanaelewa? Ila ni heshima tulipoteza. Ndio maana hata kocha wetu anasema kuna kipindi tulikuwa tunacheza kama mazoezi, tupo mazoezini. Wenzetu walitusoma.
Na kitu kingine pia tuliingia na ile hesabu ya kwamba tayari Kongo ana hesabu zake zishakubali kule.
Na kitu kingine ambacho kilichotuharibia sana dabi, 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 dabi. Wala tusifiche, wala tusiwe wanafiki.
Yakeshakuta hiyo.
Hii dabi nayo imeharibu mipango yote.
Imeharibu haribu mpango.
Kuna watu walikuwa wanaona kabisa mchezo upite tunatuchelewesha. Umeona? Na watu ambao walikuwa tunategemea kuiandaa timu ya Taifa Stars ndio hapo biza na dabi. Hauwezi ukafanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Lakini Miraji,
Angalia hata wachezaji kipindi cha pili walivyorudi, akili zao zote nazo vile vile walivyochoka zikaama vile vile kwenye dabi.
Lakini Miraji,
Chagamba, kubali kataa. TFF au bodi ya ligi wanatakiwa ratiba zao za mechi kubwa kama hizi dabi. Wasiweke na mechi ambazo zenye pressure kama hizi.
Lakini Miraji,
Wataleta shida. Chagamba, kwa sababu gani? Huyo mtu ambaye unamtegemea kwenda kukufanyia ubora kwenye dabi, aidha kwenye upande wako au upande wa mpinzani, ndio huyo huyo unamtegemea kwenda kuleta ubora kwenye national team.
sawa,
Sasa wewe Chagamba, tuache unafiki. Kupoteza mchezo wa national team na kupoteza mchezo wa dabi kwa viongozi wetu hapa, mchezo gani wanachagua kuupoteza?
bora upoteze national team, lakini Miraji tu sio dabi
Sasa sio dabi. Sasa ndo hapo bize na dabi.
na sawa sawa, lakini ratiba ya TFF huwa inatoka kabla hata ya mashindano kutoka.
Chagamba, tusiongopeane, huo ndio ukweli.
Hicho cha kwanza. Cha pili, ikitokea watu wakaenda kufungwa tena dabi, mtalalamika, mtasema walikuwa wanaandaa timu ya taifa. Hata kama sio wewe, kuna watu watalalamika, wapo watakaolalamika tu.
Chagamba, ile ni national team. Ile ni national team, kwanza utambue ile ni national team. Ndio maana akina Pinipini Kamara wanakuja matimu kama ya Simba, kwa sababu wanajua kabisa mimi napocheza national team kwenye ubora kama ule, napocheza Simba kwenye kiwango kama kile, mimi kutakiwa na mataifa makubwa ni kawaida kuondoka. Maana yake watu wanaleta respect national team na wanaleta respect kwenye nini? Kwenye vilabu vyao. Ushasoma. Sisi hapa kilichotuharibia zaidi, heshima kwanza kwa dharau Kongo, cha kwanza. Cha pili, viongozi ambao kupo tunawategemea kuiandaa timu nje ya uwanja na ndani ya uwanja, si ndio? Wapo busy na madabi.
Usisahau kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Kikubwa unatakiwa tufahamishe ya kwamba kipi unakiona kilikuwa sahihi. Hesabu za Miraji ziko sawa kwamba tunaweza tukamwacha Guinea sisi tukaingia zetu, tukaingia AFCON, ama hizi zilikuwa hesabu za vidole, tayari mechi ishakuwa ngumu.
Nisikilize Chagamba, tukimfunga Ethiopia, mimi nakuhakikishia kwenye maiki yako hii, tukichukua pointi 3 kwa Ethiopia, yule pale Guinea amfunge Kongo, sisi tunaenda AFCON. Meza hii
Sisi tumfunge Ethiopia,
sisi Tanzania tukimfunga Ethiopia,
Guinea akamfunga Kongo.
Guinea amfunge Kongo, aendelee vile vile kuongoza kwa pointi 2, anaacha 3 hapa Benjamin Mkapa.
Mimi nimemaliza kutoka hapa ambapo tuko na Miraji tukiungurumisha touchline ya Finest Online, na nikukumbushe tulikuwa tunawezeshwa na MG Insurance Company ambao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau bima kwa ajili ya ujenzi, zile bima za wakandarasi zile. Ila usisahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya makazi na iko bima kwa ajili ya biashara. Wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, pasipo kusahau ya kwamba kupitia QR code unayoiona nyuma yangu mimi unaweza ukakata bima yako mtandaoni, na nikukumbusha kwamba Kauga Kanzu Classic wanaokupa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume ambao Wanapatikana makao makuu Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Pia wanapatikana Dodoma, Masjid Gaddafi na mtaa wa Arusha Road pale. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Tukutane kesho tutakapokuja kuizungumzia dabi, si ndio Miraji?
Kesho tunataka tuizungumzie dabi na kesho tunataka tumzungumzie Cristiano Ronaldo Ateba Mbida.
Kesho ndo balaa.
Kwa nini katoa ahadi lazima wafunge Yanga?
Ndo mambo ya na hasara za ile maneno.
Nitakuja kutoa faida na hasara zake ya yale maneno, lakini faida ndo zipo nyingi.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.